90 zimekamilika Nyankumbu Stadium na zimekwenda dakika 90 ambazo faida imekwenda kwa mwenyeji akiondoka na ushindi wa mabao 2-0, kwa maana Geita Gold 2, wakati African Sports wao hawajapata kitu. Huu ni wasaa kusikia makocha nini ambacho anatuambia mara baada ya dakika 90 kukamilika. Lakini niko na kocha Kessy. Hii inakuwa ni mechi ya nne mfululizo mwalimu unapoteza. Matokeo si mazuri sana mwalimu.
Ni kweli matokeo sio mazuri kwa sababu sisi tuna matarajio kwamba matarajio yetu ni kufanya vizuri katika kila mchezo. Lakini hivi tunavyoendelea kupata matokeo kama haya, maana yake ni kwamba tunakuwa katika hali ngumu. Lakini niseme tu ni kwamba bado tuna mechi nyingi za kujiuliza. Tunarudi tena katika uwanja wetu wa mazoezi kwenda kujipanga tena upya ili tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika mchezo.
Lakini mechi ya leo ndio katika mechi chache ambazo nimeona mkiwa mnacheza msimu huu hamjatengeneza nafasi yoyote ya wazi, lakini bado makosa yameendelea kuwa mengi kwenye eneo la ulinzi mwalimu.
Sahihi, kwa sababu ukiangalia magoli ambayo tumefungwa yote yametokana na set pieces ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi kwa sababu hatujafungwa goli ambalo la open play si tangu tuanze kucheza. Sasa nafikiri adaptation ya wachezaji wangu inakuwa iko taratibu sana. Kwa hiyo naendelea sikati tamaa, naenda kufanyia kazi hiyo hiyo sehemu ili niweze kufanya vizuri katika mchezo wetu mwingine.
Katika mechi 15 zile za kwanza mwalimu, umebakiza mechi 10 sasa.
Sahihi.
Unaonaje?
Mimi naamini kwenye mpira ni pale ambapo unapoanza kufanya turning point yako na kuweza kupata matokeo. Kwa mimi naamini kabisa kama mchezo unaokuja tukiweza kupata matokeo mazuri, basi inawezekana tukainuka na tukafanya vizuri katika mchezo wetu unaobaki.
Kila la heri.
Shukrani sana sana.
Haya, huyo ni kocha Kessy akiwa amezungumza pamoja nasi.
BC Championship League 2024 2025.